Baby.
Kuingia mwa hiyo hali.
Ya kukosa nguvu, ya nguvu kupungua.
It's Pizzo, baby.
Unaona chenye kiko kinatuma tena wanaume wanatembea ovyo. Hapa tuko nchi ya kigeni, tuko Marekani. Unaweza enda kazini, mme wako anakupeleka na kagari, anakusindikiza kazini, unatoka, lakini siku yenye unapewa kikaratasi kimoja hivi kinaitwa nini?
Shek.
Kinaitwa sheki. Yaani hiyo siku mwanamke anageuka ni simba. Hauoni kama hiyo cheki inapitia upande gani? Inakuwa ni simu kwenye mkononi. Kaka, habari ya huko? Muko aje? Sasa shangazi kule, ile sheki inakuwa ya bashangazi, ile sheki inakuwa ya banani. Hakumbuka tena mme wangu iko naye nitoa kazini na saa 8 ya usiku ananipeleka na saa ngapi ya usiku, sheke haujue tena inapitia wapi. Lakini sasa siku yenye anaanguka kwa mjane fulani, anaanza muonesha kipande cha cheki, ule bwana kweli nani mwenye amemrubuni? Nauliza swali.
Oh, bebe.
Karibuni tena, welcome back wanaotuangalia, na nitaka tu niwakumbushe kwamba kipindi chetu kinaitwa The Human Matters, na katika kipindi chetu tuna vingi sana ambavyo tunaongelea. Tunaongelea kuhusu mambo ya mahusiano, tunasaidia kuhusu mambo ya ndoa, na pia tunaongelea mambo ya jamii yetu ya Kiafrika kwa ujumla, mambo ambayo yanaathiri sana jamii yetu kwa siku za leo. Tunataka kujitahidi ya kusaidia kidogo kile ambacho tunachoweza kusaidia jamii yetu kutokana na majanga ambayo tunapitia. Kwa hiyo kipindi chetu tena kinaitwa The Human Matters. The Human Matters.
Je t'aime tellement ma chérie, j'attends que tu viennes près de moi ici.
Naweza kusema matatizo ambayo yanapitika ndani hayatibiwi kwa kwenda kutafuta dawa kwa mwanamke wa mtu mwingine au mwanaume wa mtu mwingine. Matatizo yanayopitika ndani, hasa hayo tuseme hayo ya kitanda ambayo umeyasema, yatatibiwa na nyewe wawili katika kuikaa chini na kujaribu kutafuta ni njia gani ambayo inaweza kutumika ili kuleta suluhu nzuri, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba umemkuta ni mme wako au mke wako ndio ana matatizo ambayo unayaona kwamba labda auridhiki naye. Sasa wewe uende nje, labda itakuwa ni siku moja ndio itakuridhisha miaka yako yote ya ndoa, bado utarudi tena huku kwa namna moja ama nyingine. Na ukiendelea kwenda huko nje, Waswahili walisema za mwizi ni 40. Ipo siku utashikwa huko au utagundulika kwamba unafanya vitu ambavyo ni vibaya, alafu italeta tena aibu kwako.
It's Pizzo, baby.
Mke wa nyumbani wakati wanapomlomba hela inabidi ajue zinaenda wapi, zinafanya nini, zinasijue nini. Juu mnayo tayari iko na pesa zake za wapi, za Afrika. Hasa anaangalia, Mungu wangu, hela nitaipata wapi? Sasa huku kwa nje huku kwenye anaendaka shoropekea huku, akiomba tu wanampea kama ni kasandolare,
Vichochoroni.
Ya essence.
anatuma wapi kule kwenye anafanya hiyo mambo yake yenye mke wake asifanye nini asijue. Sasa wakati we mke sasa utamwambia akupatie.
Hivi kisa nini sielewi, ni kosa langu ama lake? Kuna siri gani hapa kati mpaka mahusiano ivunjike? Hivi kisa nini sielewi, ni kosa langu ama lake? Kuna siri gani hapa kati mpaka mahusiano ivunjike?